Ni wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Leo tunataka tuangalie hatua za kuelekea katika makubaliano yanayotegemewa kufanyika tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 kati ya nchi ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Makubaliano ya amani ambayo kwa kiasi kikubwa yanashinikizwa na Marekani pamoja na nchi kama Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani, lakini hasa Marekani. Kwa siku ya jana viongozi wa nchi tatu, nchi ya Uingereza, nchi ya Ujerumani pamoja na nchi ya Ufaransa walitoa statement ya pamoja ya kutilia nguvu makubaliano ya amani yafanyike kwa kadri itakavyowezekana na haraka iwezekanavyo, kwamba wao wanaungana na viongozi wa nchi kama za Qatar, nchi kama za UAE, United Arab Emirates pamoja na nchi ya Misri na katika juhudi ambayo wameifanya kwa muda mrefu kuhusiana na swala la makubaliano. Lakini siku zote swala la makubaliano limekuwa linabeba gharama kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu katika kile ambacho kinaonekana kana kwamba pia Waziri Netanyahu wakati mwingine huwa anafanya manuva kwa sababu ya tatizo la kisiasa ambalo liko ndani ya Israel. Siku kama 5 mpaka 6 nyuma, kuna mashambulizi yalifanyika katika eneo la Altabin, katika shule ya Altabin ambayo ni shule inayopatikana maeneo ya Central Gaza, ambayo ni shule hasa imewahifadhi watu ambao wamekimbia mapigano au wameenda kujihifadhi katika maeneo hayo. Mashambulizi ambayo yalipelekea kufariki kwa takriban watu 100 kwa pigo moja. Na hii imekuwa ikitokea mara nyingi wakati zinapokuja discussion za watu kuelekea kwenye makubaliano ya amani. Na hii mara nyingi inakuwa inaonekana kana kwamba ni technique ya kuwavuruga zaidi wale viongozi wa Hamas. Lakini kwa sasa kidogo imekuwa tofauti, kwa sababu Hamas wao walichodai wamesema kwamba hakuna room ya kufanya tena negotiation. Room iliyopo ni room ya kufanyia kazi proposal iliyotolewa na Joe Biden. Sababu Joe Biden alitoa proposal kuanzia kwenye mwezi Mei huko, ambayo ilikuwa ina section kama tatu hivi za utekelezaji. Section ya kwanza ilikuwa ni section ya kupatikana ceasefire ya takriban wiki 6, yani kupatikana ile makubaliano ya amani ya takriban wiki 6 bila kufanya mapigano, pamoja na kujumuisha kubadilishana kwa baadhi ya mateka ambao watakuwa ni wanawake, watu wazima waliopata majeruhi, pamoja na wale mateka au wafungwa waliokuwa wamekamatwa wa Kipalestina kutoka katika jela za Israel. Hiyo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ilikuwa ni hatua ya kuelekea kubadilishana baadhi ya mateka na wafungwa watakaokuwa wamebakia, ikiambatanishwa na kutoka kwa wanajeshi wa Israel katika maeneo ya Gaza. Alafu hatua ya tatu ni hatua ya kufanya reconstruction, ni hatua ya kujenga pale Gaza. Jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine limekuwa mara nyingi linaleta sintofahamu, kwa sababu kila upande wakati mwingine umekuwa unakuja na proposal tofauti. Kwa mfano kama sasa hivi wakati Hamas wanasema kwamba hawana cha kujadili, cha msingi ni kufanyia kazi alichoshauri muda mrefu Rais Joe Biden, Waziri Netanyahu alisuggest proposal nyingine, proposal ya kwamba Israel ndiyo isimamie eneo la mpakani baina ya Misri na Gaza, kwa hoja ya kwamba kuna silaha zimekuwa zinapitishwa kimagendo kutoka upande wa Misri kuingia katika eneo la Gaza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika lile ambalo amelizungumza katika suggestion yake ni kwamba anataka Israel isimamie sehemu ya Netzarim Corridor. Kuna barabara inayopita katikati kuelekea katika bahari ya Mediterranean, inaitwa Netzarim Corridor, ambayo inagawanya sehemu ya Gaza kutoka upande wa kaskazini na upande wa kusini. Pia hiyo ni suggestion ambayo amekuja nayo Benjamin Netanyahu. Kitu ambacho kwa upande mwingine Hamas au Palestina generally wanaona kwamba hiyo sio sawa, kwa sababu Plani ya namna hii ilipata kutumika katika miaka ya 70, kwenye mwaka 71, wakati Israel imekwenda kuwatafuta baadhi ya wapiganaji wa PLO, iliyokuwa moja ya chama cha siasa ambacho kilikuwa kinaongozwa na Yasser Arafat. Baadhi ya wapiganaji wake walikuwa wako eneo la Gaza, ambao walihusika katika mauaji ya kijana mmoja aitwa Oroya kwenye miaka ya 70. Kwa hivyo aliyekuwa jenerali kwa kipindi hicho Ariel Sharon, ambaye baadaye alikuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Israel, alikuja na suggestion au rai ya kuigawanya Gaza katika viboksi vidogo vidogo na kisha kuwaingiza mle makamanda wa Israel ambao walikuwa wana control, wanaoingia katika zile square au vile viboksi vidogo vidogo vya ardhi na wanaotoka. Hii walikaa muda mrefu sana Israel mpaka kwenye mwaka 2004 ambapo baadaye walikuja wakaondoka katika eneo la Gaza. Kwa hiyo hii inaonekana kana kwamba ni plani ile ile ambayo ilikuwa imefanywa na Ariel Sharon kwa kipindi hicho. Kwa hiyo that's why inaonekana kwamba Hamas hawakubaliani na hilo, wanaitaka zaidi proposal ya Joe Biden iweze kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna mkanganyiko mwingine ambao unaonekana pia upo baina ya Benjamin Netanyahu, waziri Benjamin Netanyahu pamoja na Yoav Gallant, waziri wake wa ulinzi. Benjamin Netanyahu kwenye kuelekea katika ceasefire ana rai mbili. Rai ya kwanza anasema kwamba Israeli ili iwe imeshinda ni lazima kwanza ihakikishe Hamas hawana uwezo tena wa kisiasa wa kutawala eneo la Gaza. Hiyo ni rai ya kwanza ya Benjamin Netanyahu. Lakini rai ya pili ya Benjamin Netanyahu ni kwamba Hamas wasiwe na uwezo wa kushambulia tena eneo la Israel, kwa sababu kama leo Hamas wamerusha baadhi ya rocket katika mji wa Tel Aviv na haijulikani kwa nini Iron Dome au zile mifumo mingine ya kujikinga na silaha kama David Sling na mfano wake, kwa nini haikufanya kazi? Lakini inaonekana kwamba leo kuna rocket ambazo zimeelekea katika eneo la Tel Aviv. Kwa hiyo anasema kwamba isiwe na uwezo huo. Lakini sasa kwa upande wa Yoav Gallant, yeye hakubaliani na rai ya Benjamin Netanyahu. Yeye anachokiona, anaona kwamba ni lazima tuingie katika ceasefire kwa kipindi hiki ili kuweza kuweka usalama wa eneo la kaskazini mwa nchi ya Israeli, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa sasa hivi wananchi wengi wamebidi wahamishwe kwa sababu ya mashambulizi yanayofanywa na Hezbollah. Kwa hiyo kuna watu takriban 80,000 mpaka 100,000 ilibidi watolewe kule kaskazini waletwe katika eneo la Tel Aviv kwa sababu ya swala la usalama. Lakini jambo lingine ambalo analiona yeye Yoav Gallant ni kwamba hata kama tutaingia katika ceasefire na hata kama Hamas watajipanga tena kurudi katika format yao, yeye anachodai kwamba hawataweza kurudi kwa haraka, lakini vile vile tunaweza tukaendelea kufanya baadhi ya mashambulizi pindi tunapoona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Sasa rai ya kuingia katika ceasefire kwa upande wa Benjamin Netanyahu tumezungumza mara nyingi, kidogo inakuwa ina mtihani kwa upande wake, na mtihani aliyokuwa nao au rai hii inaita mtihani mmoja au inaita tatizo moja kwa Benjamin Netanyahu kwamba makubaliano yote ya amani yatakayofanyika sasa hivi kwa upande wa Israel yanakwenda kumaliza karia ya kisiasa ya Benjamin Netanyahu, yaani yanakwenda kumaliza maisha ya kisiasa ya Benjamin Netanyahu, kwa sababu wanaomuunga mkono kwenye kutengeneza umoja unaotawala Israel kina Itamar Ben-Gvir pamoja na Bezalel Smotrich hawakubaliani na hilo. Kwanza wao hawakubali hata kwenda kujadiliana na Hamas. Wao wanachoona kwamba tuendelee kupigana mpaka mwisho. Hii ni misimamo ya watu kama kina Bezalel Smotrich na Itamar Ben-Gvir. Kwa hivyo na wamempa condition muda mrefu Benjamin Netanyahu kwamba utakapokubali kuingia katika makubaliano ya amani, basi uelewe sisi tunajitoa katika serikali. Ina maana tukijitoa katika serikali, automatically serikali ya Benjamin Netanyahu itaanguka. Na serikali ya Benjamin Netanyahu inapokuja kuanguka, maana yake ni kwamba msururu wa kesi zote zilizoko nyuma yake Kuanzia kwenye shambulizi la Oktoba 7 inaonekana kwamba Israeli walikuwa wanafahamu, lakini hawakuchukua hatua ya namna yoyote, pamoja na kesi zake zingine, kesi za masuala ya ubadhirifu na mfano vitu kama. Sasa haya mambo yote ni mambo ambayo inaonekana Benjamin Netanyahu anakuwa anapima kwamba je, pressure ya Biden, pressure ya kina Keir Starmer, pressure ya kina Olaf Scholz yule waziri mkuu wa nchi ya Ujerumani, pressure ya kina Emmanuel Macron. Je, pressure yao hii mimi inanisaidiaje katika upande wa kisiasa? Ndio maana mara zote anakuwa anaona bora ashikamane na wale kina Itamar Ben-Gvir, ashikamane na kina Bezalel Smotrich kuendelea kupigana ili ku make sure kwamba anaendelea kubaki kama waziri mkuu, lakini vile vile serikali yake inakuwa haianguki. Kingine ambacho kimejitokeza kwa kipindi hichi, nchi hizi hizi tatu zimefanya mawasiliano na rais wa nchi ya Iran. Imefanya mawasiliano na rais wa nchi ya Iran kumfahamisha kwamba asifanye mashambulizi kuishambulia Israel. Yaani maanake ile plani ya Israel ya Iran kuishambulia Israel basi isitishwe, isiendelee tena. Lakini Masoud Pezeshkian, rais wa nchi ya Iran, amekataa hiyo proposal, amesema kwamba wao lazima washambulie Israel. Lakini tunachokiona mpaka sasa hivi ni kile ambacho tukizungumza mwisho wakati tunazungumzia masuala ya Mashariki ya Kati. Iran wanaonekana mpaka sasa hivi wao wanachochunga ni tarehe 15 kwamba je, makubaliano ya amani yatafikiwa, kwa sababu inaonekana kwamba kuna uwezekano hayo mashambulizi ambayo wanataka wayafanye Iran yanawezekana yakasitishwa as long as kwamba kuna makubaliano ya amani ambayo yamepatikana baina ya Israel pamoja na Hamas au pamoja na sehemu ya Wapalestina wanaoishi katika maeneo ya Gaza. Sasa iwapo kwamba ceasefire itashindikana, makubaliano ya amani yatashindikana, na Irani akaamua afanye mashambulizi yake kuelekea katika upande wa nchi ya Israel, kuna mambo mengi ambayo tunaona kwamba yanaweza yakatokea. Cha kwanza ni kile kile cha swala la mgogoro wa kiuchumi katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu swala la amani ya Mashariki ya Kati watu wa Magharibi wanajitahidi sana kulipush kwa kuizuia Iran isifanye mashambulizi. Maanake Iran ikifanya mashambulizi utakuwa ni mwendelezo ule ule wa huku anapiga na huku anapiga, huku anapiga na huku anapiga, kitu ambacho kitafanya disturbance kubwa katika masuala ya usambazaji wa bidhaa kubwa, bidhaa ya mafuta, ukizingatia kwamba nchi kama Urusi imewekewa vikwazo na eneo kama la Middle East pia likaingia katika machafuko mengine kwa kiasi kikubwa, maana yake patakuwa kuna shida kubwa ya mafuta katika sehemu kubwa ya dunia. Lakini vile vile katika usambazaji wa vyakula katika maeneo ya kaskazini mwa Afrika, vyakula vingine ambavyo vinatoka katika nchi za Asia na mfano wake, maana yake vile vile inawezekana pakawa kuna tatizo kubwa la chakula linaweza likajitokeza katika siku za mbele. Sasa kwa mazingira yaliyopo mpaka sasa hivi, kinachoonekana ni kwamba pressure imekuwa kubwa zaidi. Yaani hakuna kipindi ambacho kinaonekana kwamba pressure imekuwa kubwa zaidi ya kushindikiza kwamba lazima makubaliano yafikiwe, lazima makubaliano yafikiwe, lazima makubaliano yafikiwe kama kipindi hichi. Kwa kuzingatia pia pressure ya uchaguzi unaendelea Marekani, kuna wagombea kama Kamala Harris ambaye kutoka chama cha Democratic ambaye ni msaidizi pia wa Joe Biden. Inaonekana kwamba ili kuweza kupata credit katika move yake ya kugombania urais, mojawapo katika mambo ambayo yanatakiwa yafanyike haraka iwezekanavyo kabla ya kuelekea katika uchaguzi ni move hii ya kumaliza tatizo la mgogoro baina ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Lakini kwa upande mwingine, Benjamin Netanyahu anaonekana kwamba anapata support kutoka katika upande wa Republican kwa kiasi fulani. Kwa kiasi fulani inaonekana anapata support kutoka katika upande wa Republican. Na ndio maana Donald Trump katika siku za nyuma alikuwa akizungumza kwamba Israel lazima wamalize kazi. Kumaliza kazi kwa tafsiri ya kwamba kama ni kushambulia washambulie mara moja wamalize. Lakini kwa sasa hivi imekuwa inaonekana kwamba anatumia, katika kauli zake amekuwa akizungumza kwamba akimshutumu Rais Biden kwa kutokuwapa silaha Israel ili waendelee Kupigana vita yao na Hamas. Lakini in real sense, kwa kiasi kubwa silaha bado zinatoka Marekani zinakuja katika nchi ya Israel, jambo ambalo wakati mwingine pia linatengeneza sintofahamu. Sintofahamu inayotengenezwa ni kwamba Joe Biden wakati anazungumza kwamba ipatikane makubaliano ya amani, lakini wakati huo huo vile vile anapeleka silaha. Ingawa hii pia ni kwa sababu ya ushawishi mkubwa wa makundi ya ushawishi ya Israel yaliyoko Marekani, hususa katika organization ya AIPAC, American Israel Public Affairs Committee. Hii ni taasisi ambayo ina ushawishi mkubwa sana pale Marekani. Ni taasisi ambayo inatoa pesa kwa maseneta, inatoa pesa kwa macongressmen ambao wenye kufanya maamuzi ya nchi, inatoa pesa kuwasupport katika masuala ya uchaguzi. That's why unakuta mara nyingi kwamba Marekani inakuwa msimamo wake lazima ushikamane na msimamo wa Israeli kwa sababu ya msukumo wa nyuma ambao wafanya maamuzi wanakuwa nao kutoka katika upande wa taasisi za ambazo zinafungamana na msimamo wa Israeli. Na kikubwa zaidi ambacho katika taasisi hizo wanachokuwa wanakitaka katika nchi ya Marekani ni kudominate au kutawala katika sera za mambo ya nje ya Marekani. Ndio maana siku zote katika sera ya mambo ya nje ya Marekani, kikubwa hata kwenye kampeni, kikubwa kinachozungumzwa ni kipi utakachokifanya kwa Israel. Kipi utakachokifanya kwa Israel, tafsiri yake ni kwa sababu nyuma wale wagombea wengi wanakuwa financed pia na nchi ya Israel. Ukiachilia mbali kwamba Israel ni sehemu muhimu kwa maisha ya watu wa Magharibi, kwa sababu sehemu ya Middle East ni sehemu ambayo inawakusanya watu ambao wameunganishwa na vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, wameunganishwa na lugha. Watu wengi wa Middle East wanatumia lugha moja, lugha ya Kiarabu. Lakini cha pili, wameunganishwa na culture. Culture nyingi za watu wa Middle East zinafanana. Lakini jambo la tatu, wameunganishwa na dini, kwamba watu wengi katika pwani ya Middle East aidha watakuwa ni Waislamu au watakuwa ni Wakristo, lakini majority wanakuwa ni Waislamu. Sasa vitu hivi vitatu ni vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza kuwafanya watu kuwa pamoja kwa urahisi sana. Na sehemu ya Middle East ni sehemu muhimu kwa sababu ili mtu aweze kutawala dunia lazima awe na sehemu kubwa ya Eurasia. Nikisema Eurasia maana yake awe na sehemu kubwa ya upande wa Ulaya, lakini vile vile aweze kuhodhi sehemu kubwa ya upande wa Asia, upande wa nchi za Asia, ambapo moja katika sehemu muhimu sana katika upande wa Asia ni nchi za Middle East, nchi ambazo wakati mwingine inawezekana vile vile zikajiunganisha zikawa kitu kimoja kama ilivyokuwa katika kipindi cha Ottoman Empire. Kwa hiyo kuweza kulidhibiti ile eneo kwa urahisi ni lazima uwe na nchi kama Israel. Ni lazima uwe na nchi kama Israel ambayo pale anaweza akasimama kama kiranja, kwa maana ya kwamba lazima ahakikishe kwamba anapewa kama ni fedha, mazingira ya kupata fedha kwake yawe rahisi, na kama ni silaha, mazingira ya kupata silaha vile vile kwake yawe rahisi. Kwa hiyo maana yake Israel na nchi kama Marekani ni nchi ambazo zinategemeana, kwamba kwa uhai wa Marekani katika eneo la Middle East unahitajika uwe na nchi kama Israel, lakini kwa uhai wa Israel yenyewe unahitajika uwe na superpower kama Marekani kwa ajili ya ku support Israel katika upande wa diplomasia, lakini kuisupport Israel vile katika upande wa masuala ya kiusalama. Kwa hivyo mazingira kidogo yanakuwa yana utata kipindi ambacho Israel inapokuwa na msimamo wa tofauti na nchi ya Marekani, tena msimamo ambao uko wazi, kwa sababu kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 50 haijawahi kuonekana moja kwa moja kwamba Israel na Marekani wanatofautiana moja kwa moja katika upande wa kile wanachokikusudia kukiendea, lakini kwa sasa hivi imekuwa iko wazi, na inakuwa iko wazi hasa kwa sababu ya watu ambao wako nyuma ya Benjamin Netanyahu, wale kina Itamar Ben Gvir pamoja na Bezalel Smotrich. Kwa hiyo automatically mpaka sasa hivi tuna siku mbili zilizobakia. Vile vile pamekuwa na speculation kwamba labda Iran anaweza akashambulia usiku wa leo, lakini bado ni mwendelezo wa kile kile ambacho tunakizungumza siku nyingi kwamba speculation au ule utabiri kwamba atashambulia lini, atashambulia lini, atashambulia lini umekuwa unakuja mara nyingi, hii ikionyesha kwamba kuna mifumo ya mawasiliano imekatika baina ya nchi ya Iran pamoja na nchi za Magharibi. Kwa hivyo automatically tunachosubiria sasa hivi ni kwamba kama Iran hatofanya reaction ya namna yote, matumaini yetu ni kwamba huenda tarehe 15 tukaelekea katika mwisho wa hili tatizo ambalo linaonekana lipo. Lakini iwapo tarehe 15 ikifika na hapata kuwa na makubaliano ya moja kwa moja, maana yake huenda labda Mzozo huu ukaendelea mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo kwa haraka haraka hilo ni katika mambo ambayo tulisema nataka tukuletee, wala uweze kufahamu kwamba kuna jambo muhimu linategemewa huenda likatokea tarehe 15, maana yake ni siku mbili tu zimebakia kuelekea kwenye tarehe 15 ya mwezi wa 8, na iwapo litakuwa limefanikiwa hilo, maana yake automatically mzozo wa baina ya Israel na Hamas kwa kiasi kikubwa utakuwa umesoviwa na maisha ya watu wengi inawezekana yakawa yameweza kunusuriwa. Lakini iwapo mgogoro utakuwa unaendelea, maana yake huenda tukaendelea kuona picha za watu wanaokufa, watoto, kina mama na mfano wa vitu kama hiyo. Kwa hivyo hii ni katika update ambayo tulisema tukuletee, tukitarajia kwamba tutaendelea kukujuza zaidi kile ambacho kinaendelea katika siasa ya Mashariki ya Kati. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.